Hawa vimburunge hayupo hata mmoja, na mzigo wote kule store unaonekana umeuzwa. Hawa watakuwa wameuza huo mzigo, wamegawana hizo pesa, wameondoka. Asa itakuwaje jamani? Maana mimi nilikuwa napiga hesabu ule mzigo store na kampuni kwa ujumla ili kufidia deni. Dada, kama hesabu haziendi twende kituoni. No, afande, kwa sababu huyu anaonekana amechacha, pesa zimeisha. Ngoja nimsaidie tu kwamba mimi nitaichukua hii kampuni kwa shilingi milioni 130, alafu atatafuta hiyo pesa yangu iliyobaki anipe keshi. Nimeishiwa sasa, ila hasara roho pesa makaratasi. Chukueni hii kampuni, hizo milioni 70 zilizobaki nitajua mimi wapi nitazitoa, nitalipa. Mama, tetesi nilizozipata ni kwamba Zuwena ameshindwa kesi, kwa hiyo anaenda kulipa milioni 200 za watu na milioni 20 tena kama pesa ya faini. Mwanaharamu kiranga kwisha, na wenzake nahisi wamepanga kumtia shimoni kabisa. Atafilisika yule mtoto, atakuwa hana chochote tena. Lilikuwa kundi la watu wengi kweli kweli, walikuwa na mbinu za kumfilisi na wamefanikiwa, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa hataki kusikiliza maneno ya mtu. Tatizo lake yeye aliona zile pesa ni nyingi sana, ndio maana anazitumia tu hovyo hovyo, hana mpango wowote wa kibiashara. Ataisha sasa, tumuone Zuwena part 2, kabwela asiyekuwa na kitu. Mimi namuonea huruma, atapata shida sana kwenye hii dunia. Bebi, kwa hiyo nataka uniambie mpaka sasa hivi huamini tu kwamba yule sikuwa mimi, alikuwa ni pacha wangu? Bado sijaamini tu, hadi nimuone huyo mtu mwenyewe mkiwa wawili ndo nitaamini kweli nyie ni pacha na yule hakuwa wewe. Sio hivi hivi tu kwa maneno, siwezi kuamini. Sawa kipenzi changu, siku moja utatuona tukiwa wote wawili. Hapo sawa, yani hadi niwaone mkiwa wawili na pacha wako, hapo sasa ndo nitafurahi na nitaamini kwamba wewe hauna drama, sio mwigizaji, hunidanganyi, lakini sio kihivi hivi tu kwa maneno. Alafu vipi kuhusu kesi, iliishaje? Ile kesi nilikwambia mimi ilikuwa ni ndogo sana. Mzee alishinda na alilipwa pesa zake. He, ongereni sana. Kumbe upo vizuri kwenye sheria, wewe si ndo ulikuwa wakili? Mi kwenye sheria unaambii kitu. Nimesoma nchi za nje miaka 5 sheria. Kwa hiyo nipo vizuri sana. Hongera mpenzi wangu, upo vizuri sana kwa kweli. Asante. Vipi sasa kuhusu ule mpango wetu wa ndoa? Mimi nipo tayari muda wowote utakaotaka. Okay, basi kesho naomba niende nikakutambulishe kwa baba yangu. Sawa, tutaenda. Mke wangu, kila kitu kimekwenda sawa na japo kulikuwa na changamoto kidogo, lakini hakuna kitu kilichoharibika. Jamani, hongera sana mme wangu, nimezipata hizo taarifa kwa Josefu kwamba kesi mmeshinda na ulienda kuingiziwa pesa zako milioni 200 huko benki. Ndiyo mke wangu, alichoeleza Josefu ni kweli. Tulikwenda benki ili niingiziwe pesa zangu, lakini ndo changamoto zilitokea huko. Zuwena kwenye akaunti yake kulikuwa na milioni 20 tu. Hakuwa na uwezo kumbe wa kulipa hizo milioni 200. Alikuwa na kelele za bure tu. Ameshindwa kulipa zile pesa. Kwa hiyo nimeenda kwenye kampuni yake ile, tumesaminisha, nimeinunua kampuni kwa milioni 130. Milioni 70 tumeandikishiana, atanipa tarehe 3. He, kumbe zile kelele zake zote akaunti yake ilikuwa na milioni 20 tu. Ndiyo, yani yule isingekuwa hayo makampuni yake angekufa vibaya sana, angeenda kuozea jela. Yaani ni bora alivyofilisika, kwa sababu yule dada alikuwa na matusi sana, ametutukana vya kutosha, na hizo milioni 70 zetu anatakiwa azilipe. Asipolipa ataenda kuozea jela. Na mimi kama kawaida yangu, wakili wangu yupo Josefu, mashahidi wapo, bado nimeandika pale nadai milioni 70 na tumeandikishiana tarehe 3 atazilipa. Asipolipa basi ataenda kuozea jela. Kwa hiyo mume wangu, saizi tuna kampuni. Ndiyo, tuna kampuni tena nzuri tu, inatakiwa tuipe jina zuri kabisa. Na pia nitawarudisha wale wafanyakazi wake wa mwanzo wote, nitawatafuta popote walipo, waendelee kufanya kazi kwenye ile kampuni. Yaani siamini macho yangu, tumekuwa matajiri sasa. Saizi ni mwendo wa bata tu. Lakini Lakini watu mbalimbali walikuja wakanambia kwamba Zuwena pesa huisha. Nikawa na wajibu kwamba ndiyo pesa zinaisha, ila sio za Zuwena. Ona sasa pesa zote zimeisha, bilioni 1.2 zimeisha kama ilikuwa 500. Kwa kweli sasa maisha yangu yatakuwaje mimi Zuwena? Na bado nadaiwa pesa za watu milioni 70, sijui nitazipata wapi, la sivyo nitaenda kuozea jela huko. Itabidi niuze hii nyumba nilipe pesa za watu, la sivyo nitaenda kuozea Kisutu na jumba lote linaliuza. He, mume wangu, duka ndo limejaa hivi jamani. Sabra, we acha tu mke wangu, mi mwenyewe nashangaa, nimekuwa na mafanikio ya ajabu sana toka mama yako ahamie pale nyumbani. Au mama yako ana baraka? Ndiyo, inawezekana. Si unajua sisi watu wa Mungu tuna baraka tele. Nashukuru sana Sabra, na pia naamini unachonambia ni sahihi. Ndio maana nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia mme wangu, alafu nina ujauzito. Alhamdulillahi, tuwe wengi, maana kipato kimekuwa kikubwa sasa. Samani kaka, mi naitwa Zuwena, ndio mmiliki wa hiyo nyumba unaiona hapo. Hiyo nyumba nauza, kwa hiyo naomba unisaidie kutafuta mteja. Mteja tu mama, umepata. Unauza shingapi? Hiyo mimi bei ya kuuza ni milioni 100. Milioni 100 hutauza hiyo nyumba mama. Mi nakuletea mteja sasa hivi hapa milioni 70.